Biblia inasema maovu ni mengi na yanatushinda. Sikiliza mpendwa, kwa dakika chache. Ni kweli kwamba maovu ni mengi. Shetani anapiga kelele sana usiku na mchana. Maovu ni mengi. Yaani ukisikiliza kuanzia asubuhi mpaka jioni, iwe kwenye vyombo vya habari, maovu ni mengi. Shetani anapiga kelele kila wakati kuhakikisha ya kwamba unajua na unaelewa ya kwamba ulimwengu huu hakuna Mungu. Maovu ni mengi. Juzi tumeona Marekani jinsi ambavyo imeteketea kwa moto. Majimbo mawili yenye utajiri mkubwa, majimbo mawili yenye watu wasomi wakubwa, yenye magorofa yenye heshima duniani, lakini yameteketea kwa moto. Nataka nikukumbushe. Maovu ni mengi sana. Maovu ni mengi sana. Jiji la California ni kubwa kuliko Sodoma. Ni kubwa kuliko Sodoma. Eneo ambalo limeteketea kwa moto ni kubwa kuliko ile Sodoma. Wakati wa Nuhu watu wakaenda na maji. Lakini tunaona miaka michache iliyopita kuna mataifa ya Korea na sehemu nyingine ambayo tulisikia yalienda na maji. Watu wako kwenye ufukweni huko wanastarehe, fanya mambo, wanafikiri hakuna Mungu. Watu wamegeuza asili za miili yao, na uharibifu umekuwa mkubwa sana. Na wanaiona hiyo ni kawaida ya maisha, kwamba mtu ana uhuru wa kuishi anavyotaka, wa kufanya anachotaka. Na shetani anasema unaweza ukaishi kama unavyotaka. Na ushawishi huu ulianzia kwenye bustani ya Edeni, kunong'onezwa mtu wa kwanza kwamba ulichosikia kutoka kwa Mungu sicho. Sicho. Na mwanadamu akageuzwa, akaanza kufanya kama anavyopenda. Na ndivyo ambavyo maisha ya watu leo wanataka waishi kama wanavyopenda. Kwambia tunazungumza kuhusu habari ya miji mikubwa kama hiyo ya nje ya nchi, lakini hata Tanzania uharibifu ni mkubwa sana. Sio Tanzania tu, hata Singida uharibifu ni mkubwa sana. Watoto wa kike leo wanataka wawe watoto wa kiume. Watoto wa kiume leo wanataka wawe watoto wa kike. Wanataka waongee kama wasichana wavulana leo. Leo hii ndio maana unasikia vijana wa kiume wengi leo wanakimbilia kulelewa na wanawake. Yaani hilo wimbi la uovu mkubwa linakuja kwa kasi kubwa. Sio huko duniani tu, lakini linasukuma, linasukuma, linataka kuvamia mpaka kanisani. Ili kiwezekana vijana waliopo kanisani wawe kama wasichana wasichana. Ili kiwezekana wasichana waliopo kanisani wawe kama wanaume, kitu ambacho hakiwezekani. Mungu hakufanya hivyo tangu mwanzo. Mungu hakutuumba hivyo tangu mwanzo. Alimuumba mwanaume kwa jinsi yake na anapaswa kuishi kama mwanaume. Alimuumba mwanamke kwa jinsi yake na anapaswa kuishi kama mwanamke kwa jinsi yake. Inafika mahali mpaka unazungumzwa wanaosema Yesu ni Bwana wanaingia kwenye hali kama hiyo. Ndugu zangu, ubaya ni mwingi mno sasa hivi. Maovu ni mengi mno sasa hivi. Na maandiko yanasema ingawa maovu ni mengi yanatushinda. Sikiliza, kama haujakaa vizuri na Yesu, uovu nao kuja kwa kasi duniani Ndugu yangu, hautaukwepa. Ndugu yangu, hautaukwepa. Uharibifu unaokuja kwa kasi kwenye familia yako, uharibifu unaokuja kwa kasi kwenye maisha yako, kama hauna Yesu mpendwa, hautaukwepa. Hautaukwepa. Hata kama uovu utakuwa mwingi kiasi gani, hata kama utainuka kiasi gani, lakini uovu hautakuja kulishinda kanisa. Nikwambie, kama upo umeokoka, ndugu yangu, uovu hautakutawala. Uovu hautakutawala. Uovu hautakutawala.
Amen.
Uovu hautakutawala. Kama umekaa sawasawa na Yesu, hata kama uovu utakuwa mkubwa na mwingi kiasi gani, uovu hautakutawala, kwa sababu ndani yako yuko Yesu.